Entertainment, lifestyle and gossip. Karibu kwenye The Big Five. Karibu kwenye The Big Five.
Mahala ni Simulizi na Sauti, sehemu ambayo nakushushia story tano kubwa kupitia The Big5. Mimi naitwa Jacob Medek Zedek, Giant Man with the Magic Voice. Tukianza na story namba 5 leo, mwanamitindo maarufu toka nchini Marekani Amber Rose siku ya Alhamis, yeye pamoja na mpenzi wake Bwana Alexander Edward toka Def Jam walifanikiwa kupata mtoto wao wa kwanza tangu wawili hawa wawe kwenye mahusiano mwaka 2018 Septemba. Amber Rose alijifungua salama katika hospitali ya Cadillac Sinai Medical Center kwa Los Angeles nchini Marekani, na mtoto ni wa kiume, tayari wameshampatia jina la Slash Electric Alexander Edward. Hii ni jina ambalo Amber Rose alikuwa analipenda sana toka kwenye bendi maarufu huko nchini Marekani inaitwa Guns N' Roses. Slash Electric anakuwa mtoto wa kwanza kwa Alexander na anakuwa ni mtoto wa pili kwa Amber Rose. Tunafahamu Amber Rose mtoto wa kwanza alizaa na rapper kutokea Taylor Gang, Wiz Khalifa, mtoto anaitwa Sebastian Taylor. Hiyo ilikuwa ni story namba 5. Story namba 4, mwanadada Cardi B Oktoba 11 siku ya Ijumaa alikuwa akisherehekea siku yake ya kuzaliwa na kutimiza miaka 27 tangu awepo duniani. Sasa mashabiki na watu wa karibu waliweza kutoa wishes za kutosha kupitia mitandao ya kijamii kama sehemu ya kumwish mwanadada huyu, akiwemo rapper Offset kutokea Migos ambaye tunafahamu huyu ndo mpenzi wake, lakini pia ndo mzazi wa mtoto anaitwa Kacha. Sasa rapper Offset kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kutumia muda wake kuandika maneno ya hisia kwenda kwa mwanadada Cardi B. My best friend, the love of my life, my guardian angel, this is your special day. I love you. Happy birthday. Not me and my family, but the world loves you. Hayo ilikuwa ni maneno ya rapper Offset kwenda kwa female rapper Cardi B. Now time tunafahamu Cardi B yupo studio kuandaa album ya pili inaitwa Tiger Woods baada ya album yake ya kwanza kufanya vizuri sokoni ambayo ilikuwa inaitwa Invasion of Privacy. Hiyo ndio story namba 4 kupitia The Big5. Kabla ya ujio wa album toka kwa Rihanna, kaa tayari kwa ujio wa kitabu kinachozungumzia maisha yake. Rihanna amethibitisha hilo na kuwa mwezi huu Oktoba 24 mwaka 2019 kitabu hiki kitatoka rasmi. Hiki ni kitabu ambacho kitakuwa na picha 1000 za mwanadada huyu pamoja na kurasa 504 ambazo zitakuwa zinaelezea maisha yake yote tangu alipokuwa mdogo mpaka kukua kwake na umaarufu, mahusiano yake ya kimapenzi, marafiki, familia, fashion pamoja na muziki kiujumla. Hiki kitabu kimeandaliwa ndani ya miaka 5 na kuchapishwa na kampuni kubwa maarufu inaitwa Phaidon. Over the weekend, Rihanna aliweza kutoa shukrani kwa wale wote waliohusika kwa namna moja ama nyingine kukiandaa kitabu hiki mpaka kukikamilisha kupitia ukurasa wake wa Instagram, na kuwa Oktoba 24 kitabu hiki kitatoka rasmi. Kwa wale wote mashabiki wa Rihanna, kaa tayari kwa kitabu hiki, lakini pia kaa tayari kwa ujio wa album ambayo huenda katoka mwishoni mwa mwaka wa 2019 ama mwanzoni mwa mwaka 2020. Hiyo ndio story namba 3 kupitia The Big5. Siku ya Jumaa hapa kutokea nchini Canada, Drake aliweza kuzua gumzo mtandaoni, na hii ni baada ya kushare picha kupitia ukurasa wake wa Instagram ambayo ilikuwa inaonyesha sehemu iliyofanyiwa mapambo mazuri na upande wa juu likaonekana jina la mtoto wake aitwaye Adonis na kusindikiza na caption isemayo Happy Birthday King, akimaanisha kuwa ilikuwa ni siku ya kuzaliwa mtoto huyo ambaye ametimiza miaka 2. Drake amekuwa msiri sana juu ya mtoto huyu ambaye alizaa na mwanadada Browsers, na dunia ilikuja kutambua kuwa rapper Drake ana mtoto baada ya rapper Pusha T kutokea Good Music kutoa diss track itwayo The Story of Adidon, na Drake mwenyewe kuthibitisha hilo kupitia album ya Scorpion kuwa Adonis ni mtoto wake, and now time ameamua kuanza kuweka mambo hadharani kuthibitisha kuwa Adonis ni mtoto wake. Na hiyo ndio ilikuwa story namba 2. Story namba 1 hii inatoka kwa rapper Kanye West. Siku ya Jumamosi, rapper Kanye West aliamua kuipeleka ibada yake ambayo hufanyika kila Jumapili katika moja ya chuo kikubwa nchini Marekani chenye historia ya kuwa na idadi kubwa ya Wamarekani weusi, Howard University, ambapo kwenye ibada hii alisindikizwa na mke wake Kim Kardashian, watoto pamoja na rais toka Good Music Pusha T. Kitu kilichowashangaza watu wengi ni kuwa hakukuwa na mwitikio mkubwa wa wanafunzi licha ya kutangaziwa kupitia mitandao ya kijamii juu ya ugeni wa rapa huyo, ingawa kikuharibika kitu. Kanye West aliamua kutoa huduma kwa wale watu waliojitokeza pamoja na kufanya gospel performance ya single la Jesus Walk pamoja na Fed. Miongoni mwa maneno aliyotoa rapa Kanye West katika chuo hiki, aliomba na kuwasisitiza watu waendelee kuonyesha upendo, kuacha dhambi na kumjua Mwenyezi Mungu pamoja na Kuwasamehe watu ambao wamewakosea. Kutokana na chuo cha Harvard kuwa na idadi kubwa ya Marekani weusi, pia aligusia suala la ubaguzi na utumwa, huku akionyesha kutaka usawa kati ya watu weupe, yani wazungu, pamoja na watu weusi. Na hapo ndipo alipozua mjadala mzito kwa watu, hasa kupitia Instagram na Twitter, wakimkumbushia the way ambavyo alikuwa mstari wa mbele kumtetea Rais Donald Trump juu ya ubaguzi kwa watu weusi. On the meanwhile, album ya Jesus is King iliyotakiwa kutoka Septemba 27 na kuhairishwa bado hajatoa tarehe rasmi kuwa album hii ya gospel itatoka lini, but amethibitisha kuwa album ipo tayari. Kanye West ameweza kushika nafasi ya kwanza on the Big Five Stories kutokea Simulizi na Sauti with me, Jan Man with the Magic Voice, Jacob Medekzedek. Go and get me on Instagram at Jacob_Medekzedek. End of the story. Madhara.